Nyepesi unaweza kuzungumza ya kwamba mgeni ahitaji soda, anachokitaka ni 600 yake. Hivyo ndivyo ambavyo unazungumza baada ya kupata karatasi nne zilizoandikwa, ili usummarize kidogo tu, unasema tulikofikia, mgeni amegoma soda, anachokihitaji akabidhiwe 600 yake. Soda gani atanunua ama ataitumia kama nauli, atajua mwenyewe. Florence Lenatus.
Umeanza kwa mbwembwe kweli?
Mgeni amegoma soda, nataka 600 yake, mpeni.
Umeanza kwa mbwembwe sana. Kwa nini? Kwa nini umeanza kwa mbwembwe sana?
Mdogo wangu, nakumbuka kwenye maiki hizi hizi, unanipata vizuri?
Umesalimia kwanza? Umesalimia?
Sikuwasalimia eh?
Eh.
La, tutawasalimia.
Ehe.
Ngoja kwanza, niko na shauku kubwa nisije nikasahau namna ambavyo niliziandaa nondo zangu.
Sawa. Sawa, hamna shida.
Ilikuwa ni tarehe 16 tarehe 15 tulipokea taarifa ya CAF,
Sawa.
unanipata vizuri, kupeleka mchezo visiwani Zanzibar.
Sawa.
Tarehe hiyo hiyo 15, sababu ilikuwa usiku tarehe 14 kuamkia 15, tarehe 15 tukaja kwenye hizi mic tukazungumza uhalisia wa mambo.
Okay.
Baada ya hili tamko tukaja na vipengele kadha wa kadha, kanuni za CAF zinasemaje, namna ambavyo CAF wanabadilisha mambo yao, si kwa kushinikizwa na mtu yoyote. Watu wakazungumza, Mohamed Dewji ameandika nini, barua ya wazi, na barua tuliletewa tukaiona, na kweli chini pale Nuru anaipitisha hapa, ninayo hii na Nuru anaipitisha, yes, nimeiona hii kwamba pale chini Mo aliandika kama mechi itachezwa Zanzibar, Mohamed Dewji sitatokea kwenye huo mchezo.
Okay. Okay, okay.
Tukawaambia CAF si Motsepe hawana muda wa kusoma hivi vitu.
Sawa.
Tuliwaambia namna ambavyo ili jambo limeshakwisha toka siku ya kwanza, lakini majina tuliyopewa anajua Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia. Asante kwa maana ameendelea kutupigania, kila tunachokisema kinanyooka.
Cisco.
Risiti kama anaongopa nawe toa risiti kwenye hiki.
Unarudisha risiti. To me walichokifanya CAF kwa Tanzania na Simba Sports Club wametufundisha kwa hakunaga ushikaji kwenye kazi.
Ndio. Hakuna busara huku.
Sina nielewa? Yes, hakunaga ushikaji kwenye kazi. Yaani unapofika kwenye kazi huwa tunaweka ushikaji pembeni, then tunafanya kazi.
Yes. Tunafanya kazi. Very sure.
Ni labda kwa mtu ambaye pengine ndo mara ya kwanza anatutazama, tueleze kwa nini sisi, tumuelezee kwa nini sisi ni Data Sports na kwa nini watu wamechagua kutuamini. Hii taarifa ilivyotoka mara ya kwanza, taarifa ikasambaa mitandaoni, kweli tulikuja kuileta kwa mtazamaji kwamba guys kuna taarifa 1 2 3.
Ndio. Yes.
Na baadaye tukakaa mimi na wewe tukaipitia ile barua.
Ndio.
Wakakosea watu waliokuwa wanatoa taarifa wakakosea sehemu moja, wakawa wanawaambia watu kwamba CAF wamerecommend. Pigia mstari neno recommend.
Recommend.
Sawa, kwamba game yao ya Simba dhidi ya RS Berkane ikachezwe Zanzibar.
Yes. Zanzibar, yes.
Recommend maana yake ni kupendekeza, Cisco. Si unanielewa vizuri? Mimi nikawaambiaje, ngoja tukae chini tuisome tena hii barua afu mtafutie neno recommend. Si unanielewa vizuri? Kwenye walichokiandika CAF kupitia wawakilishi wao waliokuja kufanya ukaguzi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Sawa? Mwishoni kwenye barua, katikati ya ile barua ukiisoma, CAF alieleza ya kwamba kutokana na hali ya hewa sawa inaendelea Tanzania kwa maana ya mvua na ukilinganisha na pichi ambayo ipo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kupitia wataalamu wao wa ukaguzi wa viwanja, mchezo huu utapigwa wapi?
Yes. Visiwani Zanzibar kwenye dimba la New Amani.
Zanzibar. Halikuwa pendekezo. Si unanielewa Cisco?
Yes.
Ilikuwa ni order. Unajua maana ya order?
Yaani mmeelekezwa mfanye 1 2 3.
Ehe, alienda JKT atakuwa ananielewa vizuri.
Yes.
Jeshini huo ukiambiwa kitu ni yes sir, hamnaga no sir jeshini. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni order. Huu mchezo utapelekwa Zanzibar.
Zanzibar.
Watu wakasema haiwezekani ikapelekwa Zanzibar, sijui Simba sijui vitu gani. Nikamwambia guys, hii mechi sio ya Simba.
Yeah.
Hii mechi sio ya RS Berkane. Hii ni mechi ya CAF. Yaani wao ndo wanaamua hii game icheze sehemu gani.
Yeah.
Nikatoa utaratibu. Sasa hii baada ya maneno kuwa mengi, ikabidi niende sasa nikafuatilie vizuri kuhusiana na utaratibu wa viwanja ukoje. Tukabidi sasa tuanze kupeana darasa kwamba iko hivi. Kuelekea mechi husika, mfano hizi mechi za nusu finali zilipokuwa zinaelekea, baada ya kile kilichotokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba wakawasilisha viwanja vyao viwili.
Ndio.
Si unanielewa? Yaani toka mashindano yanaanza, Simba alipendekeza viwanja viwili wapi?
Yeah, yeah.
CAF. CAF ukiwapelekea ripoti ya kwamba sisi viwanja vyetu ni viwili, ili kuja kujiridhisha kwamba Mchezo wao utakuja kuchezwa kwenye mazingira ambayo ni mazuri, wanatuma wawakilishi kuja kufanyeje? Kukagua.
Kukagua na kupata vizuri Florence Renatus.
Sio, unaelewa vizuri? Walivyokagua kupitia sasa baada ya mchezo dhidi ya Stellenbosch, walivyokagua sawa, kwa sababu kwenye ripoti ya CAF wana viwanja viwili vya Simba kutumia kimataifa, uwanja wa Benjamin Mkapa wa Taifa pamoja na uwanja wa New Amani Complex uliopo Zanzibar.
Yes. Mkapa wa Amani Complex.
Walivyokagua uwanja wa Benjamin Mkapa wakaona huu haufai kutumika kwenye fainali yao.
Yes.
Sio, unanielewa vizuri? Sio fainali ya Simba wala RS Berkane, ni fainali ya CAF. Yaani ili tuliweke akilini.
Yeah.
Ni michuano ya CAF. Wamiliki wa hii michuano ni nani?
Na hapo nataka nikuweke wanasema kale ka nini? Sio nukta. Koma ile inaitwa koma.
Okay. Okay.
Na kuna siku labda umesahau kidogo, labda kama ulikumbuka mbele utaongeza, lakini wacha nizungumze. Tulisema hawa wanavyokuja kukagua sio kila nyakati wanakagua kwa sababu ya jambo fulani.
Ahe.
Yaani ukaguzi wa mpaka fainali, kwa sababu wanajua mpaka fainali ni lini, michezo yao inatamatika lini, wanajua wanapotuma wakaguzi leo ndo wanakagua kuanzia leo labda mpaka robo fainali.
Okay.
Wakituma tena watu wanakuja kukagua kuanzia robo fainali mpaka fainali. Kwa hiyo ukaguzi wa kuanzia sijui nusu mpaka fainali ulishafanyika.
Okay.
Ukiona wanatuma tena watu si tena kwa ajili ya michezo hii bali ya mashindano, kwa sababu wao CAF na mashindano kadha wa kadha.
Yes.
Kwa hiyo hata kama mkipiga kelele tumeshafanya 1 2 3, ikumbukwe wao kuhusiana na fainali, nusu fainali wameshakagua, wamefanyaje?
Okay.
Wamemaliza.
Sawa.
Watakuja kwa ajili ya Chani, kwa ajili ya AFCON na mambo mengine. Lakini watu wakazungumza maneno yasiyofaa, inaniuma mimi.
Ehe. Ehe. Sasa baada ya ukaguzi ule Cisco umezungumza vizuri sana. Baada ya ukaguzi ule CAF akaona huu uwanja kwa muda ambao wameufanyia marekebisho ukilinganisha na hali ya hewa iliyopo hauwezi kufaa kwenye matumizi ya fainali ambayo sisi tumeiandaa.
Ndio.
Sio, unaelewa vizuri?
Sawa, ndio.
Kwa hiyo Simba mnapaswa kwenda kucheza Zanzibar.
Visiwani Zanzibar.
Sio tunawaomba. Simba nendeni mkacheze Zanzibar. Sio, unaelewa?
Kafu wakuombe wewe kama nani?
Kwa hiyo baada ya haya kutokea, endapo kama Simba angekuwa hajapeleka kiwanja cha New Amani Complex, ungepata taarifa kwamba Simba wameambiwa watafute kiwanja kingine cha kwenda kufanyaje, kutumia.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Sasa utaratibu wa Simba ulikuwa ni mzuri sana. Mimi siwezi kuwapinga kwa sababu Simba ni organization kubwa ambayo ina watu wengi sana walioizunguka.
Ni kweli.
Kuna watu wengi sana wanaishi kupitia Simba Sports Club.
Ndio.
Ile siku ya taarifa baada ya Ahmed Ally alipokuja kuzungumza na kusema kwamba utaratibu wa kununua tiketi uendelee, mimi nilisema it's okay. Kwa sababu gani Cisco? Kwa sababu hawawezi wakaipokea taarifa vile then wakaweka tiki kwamba yes tumepitisha hivi.
Ndio.
Hapana. Wanakumbuka kuna watu walishanunua tiketi.
Yeah.
Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya Simba na TFF pamoja na viongozi wa serikali ilikuwa ni kujaribu kuwashawishi CAF kama wanaweza kuja tena kuangalia picha ya Benjamin Mkapa kwa mara nyingine kama inaweza ikafaa kwa matumizi.
Jambo ambalo haliwezekani.
Jambo ambalo mimi nilikaa hapa nikawaambia hivi ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu CAF
Sio ngumu kaka, sema kabisa jambo ambalo haliwezekani.
yes, nikamwambia hivi CAF wanafanya vitu vyao kwa utaratibu.
Basi.
Sawa, hawafanyi vitu kwa ushikaji au ushikaji.
Kwa miemko na ushikaji hakuna.
Yaani CAF wakishasema kama walikuja wakakagua wakamaliza, wameshamaliza.
Yes.
Sasa mtu akaniambia hapana, unaweza kubadilisha. Nikamwambia no, utaratibu wa CAF kubadilisha uwanja kuelekea mechi husika unapaswa kutoa taarifa ndani ya siku 20.
20.
Ndivyo ambavyo huwa walivyo. Sio, unaelewa Cisco?
Yes.
Wakishakwambia hichi kiwanja hakiwezekani, wameshamaliza, tafuta kiwanja kingine, nenda ukafanyeje, ukatumie. Sio, unaelewa vizuri Cisco?
Yeah.
Kwa hiyo Simba walikuwa sahihi kuambia mashabiki wao endeleeni kufanyeje, kununua tiketi, kwa sababu huku ndani walibidi wakae, wajadiliane, waangalie namna gani ambavyo tunaweza tukawashawishi CAF ili mchezo urudi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Lakini wakati huo huo wakawa wamekaa kuangalia utaratibu gani ambao wanaweza wakautumia, sawa, ili endapo kama CAF watakataa basi wajue nini cha kufanya wakienda Zanzibar.
Yeah.
Kwa hiyo leo ndo taarifa umeiona, na tumpe hii ni exclusive mtazamaji wa Data Sports kwamba tiketi ambazo zilinunuliwa kwa ajili ya mchezo wa ambao ulikuwa unapaswa kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa zimefutwa.
Yeah.
Yaani huo ununuaji wa tiketi umefutwa na tiketi hizo zitatumika kwenye kwa ajili ya tamasha ya Simba Day.
Ndio. Na umeambiwa wazitunze mpaka kwenye Simba Day.
Kwa hiyo sasa hivi Simba wameanza tena upya utaratibu wao wa kununua tiketi.
Wa kununua tiketi.
Lakini nimeipenda taarifa ya CAF kwa sababu wamesema wameshirikiana sana na TFF, Simba pamoja na Wizara ya Michezo kuangalia namna gani ambavyo mchezo huu utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ila wataalamu ambao waliwatuma kwa ajili ya kuja kuangalia pitch wao wamegoma kabisa kusema hapana, mchezo huu haufai kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, unapaswa kupelekwa visiwani Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo haya yote niliyozungumza yakawe fimbo kwetu. Unajua mkoloni alivyoleta fimbo Tuliona kama anazingua.
Yeah.
Lakini mara nyingine fimbo sio mpaka uchapwe tu. Hata hichi ambacho kimetokea ni fimbo kwetu. Imetuumiza kama Watanzania kwa sababu tulitamani tu host hichi kitu kiwe sehemu ya nchi yetu, lakini ni jambo ambalo limeshindikana.
Yeah.
Sio aibu, sio baya, lakini limetukumbusha nini ambacho tunapaswa kufanya. Viwanja vyetu kwa sasa hivi kupitia hili la Simba, ili lisije likatokea tena miaka mingine ijayo, tukaamke sasa.
Ndio.
Yaani tujue kuboresha viwanja vyetu. Tulikuwa na kiwanja cha Mkwakwani, umeyaona maajabu. Sio, unaelewa vizuri sisi kwa
Zaidi ya bilioni 15 na kitu zimetumika Mkwakwani kuwa bora.
tumeyaona maajabu. Sio, unaelewa vizuri? Wakandarasi walikuwa wanatengeneza Benjamin Mkapa, ndo hao wengine waliondolewa, wameletwa wengine, pichi ndo inatengenezwa. Kwa hiyo hii imekuwa funzo kwetu.
Yeah.
Tusisubiri tena mpaka yaje atukute mengine kama haya. Hasara ambayo
Na baada ya ile kaka na kustopisha kidogo, Benjamin Mkapa itakuwa itwami maji.
Yes. Sio, unaelewa ehe.
Baada ya hili.
Yaani uwezo wa uwanja Benjamin Mkapa kuanzia sasa hivi uwe na uwezo wa kutumika kwenye mashindano ya kimataifa, Simba na Yanga wakiwa wanacheza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani msimu ujao sidhani kama jambo hili litatokea. Kwa hiyo lisingetokea hili, si unaelewa vizuri?
Yeah.
Pengine tuwapongeze CAF. Lisingetokea hili, natumaini hata mwakani tungekuwa na tatizo hili hili. Kwa sababu limetokea msimu huu, basi mwakani tukafanyeje? Tukajifunze kutokana na hichi. Ila kiukweli inaumiza na najua ni kiasi gani ambacho Simba wameingia hasara. Ila tuweke hili kwa Simba.
Yes.
Sasa hapa tuzungumze football. Saikolojia za mashabiki wa Simba zitengenezwe kwamba wanakwenda kushinda. Si unanielewa vizuri?
Na nimeona pia wanaendelea kuhamasishana kutengeneza psychology sawa.
Ehe. Tunakwenda kushinda. Waache kujitengenezea mazingira ya bila Benjamin Mkapa tuwezi kushinda. Hapana. Mimi nilizungumza hapa hivi nikaambiwa we mnonko sio nini, lakini mimi niliwakumbusha hivi. Yaani ukiwa na timu bora unashinda popote.
Unashinda popote. Nakumbuka ulizungumza mdogo wangu.
Fadlu Davids game ilivyoisha dhidi ya Berkane alizungumza akasema hata mkitaka marudiano tucheze hapa hapa tunaweza kushinda.
Hata tukirudia hapa. Yes.
Kwa hiyo tutembee basi na kauli ambazo kocha amewaaminisha mashabiki kwamba wana uwezo wa kushinda.
Very sure nakumbuka.
Bahati nzuri ni kwamba ni taarifa ambayo ilitoka kwa muda mrefu, kwa hiyo Simba walikuwa wameshajiandaa vizuri tu na kocha alikuwa anajua kwamba natakiwa nitengeneze approach yangu kwa ajili ya kutumia kwenye uwanja wa New Amaan Complex na sio uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo linawezekana anaenda kucheza pale ni Ahoua, Mpanzu, Kibu, si Shefondo Maloni anaenda kucheza, ambaye haendi kucheza pale sio uwanja. Yaani uwanja upo. Watekelezaji wa tukio la Simba kuweza kupata kombe ni wachezaji wa Simba, sio uwanja.
Yes.
Sio, unanielewa vizuri?
Ni kweli.
Ya uwanja. Yaani haya ndio yale matatizo sisi kwenye maisha yetu ambayo lazima utakutana nayo tu.
Bana, niwakumbushe tu ya kwamba mgeni amegoma kunywa soda, kununuliwa soda, anataka 600 yake.
Anataka 600.
Lakini sasa cha msingi naomba tuelewane kitu kimoja. Kwenye maisha pia jaribu kuepukana sana na miemko na usizoee kupata taarifa kutoka kwa media kwa sababu ni kubwa ama watu wameshatengeneza sijui majina makubwa wakakupa taarifa zenye muemko zaidi. Hakikisha nyakati zote, ili nafsi yako na roho yako isiumie, fata kilichokuwa bora. Kuna nyakati tunaweza tukazungumza tusio upande wako, lakini ndio ukweli wa taarifa uko hivyo. Basi vumilia na ipokee vizuri, kwa sababu haitakuumiza hata wakati kiwe inatokea. Na kuna nyakati tutakuwa kwenye upande wa kwako, wewe utafurahia, kuna wengine hawapo kwenye upande wako wataumia. Lakini usisubutu pia kuzungumza maneno ama vitu visivyofaa, kwa sababu sisi hapa tupo kwa ajili ya kuhakikisha unapata taarifa bora, taarifa yenye umuhimu na taarifa yenye ukweli kwa 100%. Ikitokea tukifanya kinyume na kukupa wewe ukweli, kuna nyakati hata kama imekwenda mwaka mzima taarifa ile ikajulikana na dosari, sisi pia hapa ofisini tunapewa adhabu. Kwa hiyo pia hatuko tayari kupokea adhabu. Kama hatuko tayari kupokea adhabu, basi na sisi tunahakikisha tunakupa kilichokuwa bora zaidi. Naomba tujikite sasa kwenye kuhakikisha kwamba tunatengeneza vyema miundombinu yetu, lakini pia tunakosoa panapohitajika kukosolewa, ili tuamke na tupambane kuhakikisha kwamba soka letu linakuwa bora zaidi. Tusijadili kwamba tunahujumiwa, hakuna anayekuhujumu. Ukiweka miundombinu yako vizuri, unafikiri nani anakuja leo kukuhujumu? Lakini tusijikite kusema sijui rais wa Berkane ana cheo kafu, FIFA yuko nayo karibu, ni mtu ambaye anatuhujumu. Maswali yako mengi ya kujiuliza. Kama tunahujumiwa leo hii, tunataka tuwape lawama watu ambao hawastahili. Je, huyo rais wa Berkane ama rais wa Morocco ndio ambaye mwenye fedha za kukarabati uwanja wetu? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa mamilioni kama si mabilioni ya fedha kwa ajili ya kukarabati kila mwaka na kila msimu Benjamin Mkapa. Mbona tuwalaumu wasio ukarabati, lakini tunakwenda kutoa lawama sehemu ambazo hazistahili. Hivyo Tujifunze kupokea taarifa bora na za uhakika. Florence Renatus,
Niambie.
nilitumiwa ese na mhasibu wa Data Sports tarehe 15 baada ya kutoa taarifa
Hadi umesweti.
baada ya kutoa taarifa mhasibu alinitumia ese kana kwamba hizi taarifa una uhakika Cisco?
Sawa.
Nikamwambia mhasibu, nini shida? Akashirikiana na namjurishia risiti, akashirikiana na kijana mmoja mhasibu wa Data Sports.
Sasa ndo unamrudishia receipt. Okay. Okay.
Kwa niaba wasiomfahamu, mhasibu wetu ni mwana Simba.
Ni mwana Simba. Yuko na mshikaji wake.
Sio siri. Tunazoea mhasibu, yeye kazi yake ni fedha, kushughulikia miamala ya fedha.
Kuna ule
Kwa hiyo hata tukimtaja timu yake haonekani mbele za watu, hana shida. Anaitwa Emily Said.
Okay.
Unaona kijana mmoja mpole hivi kweli kweli, lakini unapoigusa Simba umeumia.
Alafu anabishaga kisomi. Sasa kuna ule mshikaji wake.
Anabisha pia. Alafu anajua pia kutengeneza hoja za kisomi hata kama haina mashiko. Si amesoma atakatusumbue.
Sasa kuna ule mshikaji wake Simba juzi ilivyopigwa chuma mbili.
Nani Michael Miava?
Akaenda kuangalia tamthilia.
Michael Miava ni miongoni mwa watu ambao
Game Simba alipokula chuma mbili, game iliishia pale, akaenda kuangalia zake tamthilia.
kwa niaba ya watu wa Data Sports, Michael Miava ni fundi mitambo wa Data Sports. Anahakikisha kwamba sisi tunashutua vizuri, kuweka seti vizuri, mambo yakae sawa. Yani ni yule mtu ambaye anahakikisha kuna ubora kwenye kila tukio la Data Sports ambalo lifanyike. Bana, huyu Simba hata kama akipigwa moja mnaweza mkamkuta chooni.
Simba inaenda kupiga penalti dhidi ya Al Masry, analia.
Hawezi kuangalia. Kwanza hawezi kuangalia. Anaitwa Michael Miava. Mwamba kweli kweli kutoka Distinction Tanzania, kampuni mama Data Sports.
Sisi tunawakubali, wanatupa challenge.
Bwana, tuwashukuru wote ambao mmekuwa nasi sako kwa bako, lakini tunawasihi ilo tumetoa risiti. Ndio maana tukuzungumza mengi. Tumezungumza juu ya risiti na kuambia taarifa zetu the way jinsi zinavyokuwa na ukweli na uhakika, kama tunaofanya kwenye tetesi za usajili. Nyingi tunatukana, nyingi tunakutana na changamoto, lakini tunakuja tunawapa nini? Risiti. Lengo ni nini? Kuendelea kuwatengenezea taarifa bora na muendelee kutuamini, kwa sababu sisi hatukurupuki, tunachunguza kabla ya kuja kuongea hapa. Mimi naitwa Cisco, Florence Renatus amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Odon Nuru. Wailalika, maasalam.